Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa sana Baba Paroko, kamati tendaji, watawa, waumini wote wa parokia hii ya Mama Bikira Maria Mama wa Mungu. Ni mara yangu ya pili walau kusimama hapa mbele. Niliwahi kusali na ninyi wakati fulani, kwa hiyo sio kwamba ni mgeni sana hapa. Ndugu zangu wapendwa, tutafakari vizuri masomo ya Dominika hii ya 17 ya mwaka C wa Kanisa, yatufundishe, yatulee ili tuweze kuwa waumini na wafuasi wazuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna wajibu wa kutangaza habari njema, tuna wajibu wa kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Tukiangalia masomo yetu ya leo katika Dominika hii, ambapo ndipo Dominika ambayo tunawapatia watoto wetu sakramenti ya kipaimara, yanalenga hasa kwenye wazo kubwa la nguvu ya sala. Cha kwanza ni nguvu ya sala. Hiyo ni wazo la kwanza tunalolipata katika masomo ya leo, nguvu ya sala. Wazo la pili tunalolipata katika masomo haya ni sala ya Baba Yetu kama sala mama ya sala zote tunazozisali. Ni kama sala ambayo inabidi tuiangalie kabla hatujaanza kusali, ili sala zetu ziendane na sala hii, sala mama. Lakini pamoja na hayo, wazo lingine tunalolipata katika masomo yetu ya leo ni kudumu katika kusali. Kudumu katika kusali. Wakati mwingine tu pengine tuko haraka, au wakati mwingine tunamkumbuka Mungu pale tu ambapo tuna matatizo, tuna shida, ndio tunamkimbilia Mungu kwamba tunaomba atusaidie. Lakini kudumu katika sala ni kuendelea kumwomba Mungu, ni kuendelea kuongea naye, ni kuendelea kuomba yale ambayo tunataka yatimizwe kwetu. Yanatimizwa wakati gani? Hatupo katika mawazo ya Mungu. Sala zetu si kwa ajili ya kumbadilisha Mungu. Mungu yeye anajua hata nia zetu, tunavyosimama, tunavyoketi. Ni yeye atajibu kwa wakati ambao unafaa na kwa mtindo ambao anauona yeye. Wakati mwingine anakuwa ameshatujibu, lakini kwa kutokuwa watulivu, tuko katika kelele nyingi, tunashindwa kuchambua na kutathmini kwa undani majibu ya sala zetu ambazo Mungu anatujibu. Tukiangalia namna tunavyomwendea Mungu, nasema kwamba hizo kama hiyo sasa sala, nguvu ya sala tunaiona katika somo la kwanza. Sodoma na Gomora ni wametenda dhambi mno. Sodoma na Gomora wamemwacha Mungu, wako mbali sana. Lakini wakati huo huo tunaiona sala ambayo anaitumia Ibrahimu, anawaombea wale watendao mema katika miji ile ya Sodoma na Gomora. Tunaona jinsi anavyoongea na Mungu, na jinsi anavyoongea na Mungu tunaona huruma ya Mungu kwa watu ambao ni wema. Tunaona anasema wakiwa 50, wakiwa 45, wakiwa 20, wakiwa 10. Lakini upande wa jibu la Mungu, sitafanya hiki, sitafanya hiki, sitafanya hiki. Kwa hiyo kumwendea Mungu katika sala ili uweze kuwa na nguvu, cha kwanza lazima tuweze kujiamini. Tunapomwendea Mungu tujiamini. Kwanza tunayo imani, na imani hii inaendana na sala tunazozisali, lakini tu sio sala, pamoja na matendo yetu. Hivi vitu vitatu lazima viende pamoja: imani, sala na matendo yetu au maisha yetu yalivyo yaendane au yashirikiane na kwa pamoja katika vitu vyote vitatu hivi. Manake Uwezo kusema kwamba ninayo imani na wakati huo huo matendo yako ya ajabu, lakini wakati huo unasali kwamba kila kitu kiko chenyewe, na hivi vitu kama Waingereza wanavyosema inabidi viwe katika harmony, kwamba imani niliyo nayo ni thabiti, ninamjua Mungu. Kwa hiyo elimu juu ya Mungu naijua, Mungu ni nani kwangu, Mungu ananifanyia nini mimi, ananisaidia mimi nini, na namjua. Na ndio maana tunapokumbushwa hata katika katekisimu ya Kanisa Katoliki kwamba kwa nini tumeumbwa, tumeumbwa tumjue Mungu. Kazane, tusome maandiko matakatifu, tusome mafundisho ya Mama Kanisa, tumjue Mungu ipasavyo. Na tukimjua Mungu ipasavyo, tutampenda. Tutampenda, hatutamuogopa kwa sababu ni Baba muumba wetu. Tutamwendea kwa upendo wote atusaidie. Alafu tuweze kumtumikia ipasavyo, kwa sababu sasa hatuogopi, ndio maana tunatumikia, ila kwa sababu tunapenda na kwa sababu tunamjua, na lengo kubwa tukaishi naye mbinguni. Hayo mambo matatu hayo, kwa kujiamini tunapomwendea Mungu. Na kujiamini huku ni kuwa na imani thabiti, na imani hiyo inayoendana na matendo na inaendana na sala zile tunazozipeleka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa kujiamini, kwa sala, na ni yeye ni Baba yetu anayetupenda na ni yeye anayetutunza. Tutambue hilo. Kwa tunaposali tuwe na hayo yote, tuishi vizuri. Wakati mwingine tunapofanya novena zetu tujiandae vizuri, tusiende tu katika novena tunasema tunasali novena. Tujiandae vizuri, tujisafishe vizuri. Wakati mwingine tunaenda tofauti. Mlezi wetu alikuwa anatufundisha wakati mwingine tukiwa tunasoma, alituambia jamani, sala zetu ziwe na mpangilio. Na mpangilio wenyewe ni kwanza tujute, tujue ni wadhambi, na kwa hiyo tujute dhambi, sala za majuto, juta dhambi zako. Alafu pamoja na hayo mwabudu Mungu, sala za kuabudu. Alafu pamoja na hayo shukuru kwa mema yote anayokutendea katika maisha yako. Alafu ndio omba sasa ulinzi, neema mbalimbali ambazo unahitaji katika maisha yako. Ukiangalia hivyo unaweza kufundisha kaona kwamba neno linalokujia katika mpangilio wa sala ni jasho. Jasho, juta, abudu, shukuru, omba. Jasho. Na mawazo yako yasitawanyike, moyo wako usigawanyike. Umwelekee yule Mungu ambaye unamwamini. Tumeongelea vile vile kwamba ni lazima tudumu katika sala. Tunamuona Ibrahimu, lakini tunaona mfano unaotolewa katika Injili ya leo, yule rafiki wa yule mtu yule anaenda kuomba mikate. Na yule jamaa yule anasema mimi nimelala na watoto wangu, sinitaabishe. Anaendelea, anaendelea, anaendelea. Tunaambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kwamba mwisho wakati anaamua sasa ampe, kwa sababu kama ni usumbufu fulani anampatia. Na si hilo tu, tunamwona Ibrahimu anavyodumu katika sala hiyo kuombea watu wema katika miji hiyo ya watenda dhambi, Sodoma na Gomora, wakiwa 50, wakiwa 10, wakiwa 20, vitu kama hivyo, kwa kudumu katika sala. Kwa hiyo Mungu atatujibu tu, tudumu katika sala, atatujibu wakati utakapotimia na mahali ambapo ye mwenyewe anaamua. Lakini pamoja na hayo, namna gani tunamwendea Mungu katika sala? Tunasali namna gani? Ni swala muhimu nalo katika maisha yetu wakati mwingine, au tunalazimisha au tunafanya nini? Tukisoma katika Injili ya leo kama tulivyosikia, Ibrahimu anasema naongea na wewe Mungu, mimi ni na mavumbi tu, ni mavumbi tu, lakini naongea na wewe na kuomba usikasirike. Naleta tena hili sasa, naongea hii tu, Naomba unisikie Baba. Kwa hiyo kusali lazima tusali kwa unyenyekevu. Na tunaposali kwa unyenyekevu, katika somo la Injili vile vile kwenye sala ya Baba Yetu ambayo inagawanyika katika sehemu mbili, tujue kwamba cha kwanza katika unyenyekevu huo na katika yote hayo, sifa kwa Mungu kwanza. Mungu huyu tunayemjua, la sivyo tunaweza tukachanganyikiwa tukaenda kwa miungu. Sifa kwake, Baba yetu uliye mbinguni. Najua mimi hapa duniani ni msafiri, Baba yangu yuko mbinguni, upo mbinguni wewe. Jina lako sasa ndio hilo litukuzwe, jina lako liheshimiwe, sio mimi. Na nisiende na kiburi hicho, sio mimi, litukuzwe. Kwa nimsifu kwanza Mungu, nimweke mbele Mungu, nitaje sifa zake Mungu, alafu baada ya hapo ndipo nije kwangu mimi mwenyewe. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu, utulinde na adui mwovu. Kwa hiyo hii sala inatufundisha namna ambavyo inabidi tuwe mbele ya Mungu, sifa kwake, alafu baadaye ndio mahitaji yetu, kwa sababu tunamjua mwenye uweza, tunajikabidhi mikononi mwake, alafu baadaye ndio tunaomba. Lakini katika kusali huko tujikabidhi kwenye mapenzi yake, kwenye mapenzi yake. Wakati mwingine tunasali, hata unaweza ukawa unamwombea mgonjwa, lakini tunasahau kwamba mwisho wakati tuseme mapenzi yako yatimizwe. Ningependa hiyo 1 2 3, lakini mimi ni nani? Sina uwezo huo. Namhitaji Mungu katika maisha yangu, na kuhitaji wewe. Wewe ndio mwamuzi, sikulazimishi wewe. Sasa lazima ufanye 1 2 3, lakini napeleka maombi yangu mbele yako, na kusifu wewe Mungu, na kutukuza wewe Mungu, na katika kukutukuza huko na kuomba unipe leo hiki na hiki, uniopoe na adui mwovu, unisamehe makosa yangu, mapenzi yako yatimizwe. Ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaposali kwa unyenyekevu, kujitambua ni binadamu, na katika kujitambua huko kuomba neema zake sasa katika udhaifu wetu, katika shida zetu, katika matatizo tuliyo nayo, neema hizo zitafanya kazi na zitatenda kazi. Lakini kama tunajifanya malaika ni ngumu. Lakini wakati huo huo tunajikabidhi katika mapenzi yake, na tunajua kwamba ili tufanye hivyo tunahitaji sana kutakasa utashi wetu, na kuutakasa utashi wetu huo kukabidhi mikononi mwa Mungu, si tunavyotaka sisi, ila yeye mapenzi yake yatimizwe katika maisha yetu. Kwa namna ya kusali ni muhimu. Tuwe na moyo wa ibada, tuende kwa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu, tujiandae vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wakati mwingine tunaiangalia sala kuu au tunapoangalia ukuu wa misa takatifu, tukikurupusha misa takatifu, Mungu atatusikiaje? Au tukiwa wakati wote kwenye misa, lakini mawazo yako kwenye safari ya kwenda tena kusali, kuna maombezi sehemu fulani, tutasikiwa namna gani? Tusali kwa unyenyekevu. Ibrahim ametuonyesha alivyokuwa mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni binadamu tu, mimi ni mavumbi tu, umaana wangu unatoka kwako wewe mwenyewe. Bila wewe mimi sina maana. Wakinipuliza tu na nimeondoka zangu. Kwa nini nijivune? Kwa nini niwe na kiburi? Nahitaji unyenyekevu, nahitaji kuwa mtii, nahitaji kumkabidhi Mungu roho yangu katika sala ninayoipeleka kwake. Na katika hilo vile vile ninatafuta ufalme wake katika maisha yangu, na sababu yayo yote yako mbele yangu kuliko vitu vyote. Lakini wakati mwingine kuelewa kwamba ninaposali Sio kwamba natamka maneno wakati fulani, si kwa sababu ya mazoea. Sala ni mahusiano na Mungu, ni mahusiano na Mungu. Na katika mahusiano hayo na Mungu, katika sala hiyo ni majadiliano ya upendo. Tumeona sala hiyo anayoitoa Ibrahimu, jinsi majadiliano yalivyokwenda ya upendo, na tumeiona huruma ya Mungu katika majadiliano hayo ya upendo. Ndivyo tunavyotakiwa kumwendea Mungu na ndivyo tunavyotakiwa kuhusiana naye. Ni majadiliano ya matumaini. Nikikosa matumaini nashindwa, hata sala yangu haina nguvu. Naomba lakini sina matumaini, ni vigumu sana kupata hicho. Lakini tunasali kwa sababu tunatumaini yale tunayoyapeleka kwa Mungu, tunayapeleka tuyapate kweli, na ndio maana tunapiga magoti, na ndio maana tunamuomba atusaidie katika maisha yetu. Pamoja na hayo yote, somo la pili bado linatukumbusha, inaonekana Wakolosai walikuwa wameshaingia katika mafundisho ya kigeni. Paulo anawasahihisha, Paulo anawaongoza na kuwaonyesha ukuu wa sakramenti ya ubatizo. Katika sakramenti hiyo ya ubatizo tunakufa na Kristo, tunafufuka naye katika uzima mpya. Katika ubatizo tunapata neema ya utakaso, na katika kupata neema hiyo ya utakaso tunaitwa watoto wa Mungu, na neema hii inapotea tena katika dhambi. Tunapotenda dhambi tunapoteza neema ya utakaso ambayo hatuna budi tena kuirejesha ili tuweze kuishi inavyotupasa kama watoto wake. Basi tuendelee kumwomba Mungu katika safari yetu ya kiroho na katika kumwona yeye, na tujue kwamba uti wa mgongo wa maisha yetu ya Kikristo ni sala. Kuongea na Mungu ni mahusiano haya kama nilivyosema, ni majadiliano naye. Sala ni muhimu kwa Mkristo ambaye hasali, ni vigumu sana hata wakati mwingine kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa wakati tunaweza tukajiweka nafasi ya Mungu. Kwa hiyo tudumishe sala na tuone umuhimu wa sala. Kwa hiyo kama si sali, toka leo sasa nianze kuwa mtu wa sala, kuongea na Mwenyezi Mungu katika maisha yangu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, watoto wetu wanapata sakramenti ya kipaimara. Sakramenti hii ya kipaimara kwetu kama parokia ambayo bila shaka hatujamaliza hata mwaka au tumemaliza tayari, nadhani bado hatujamaliza mwaka. Ni sakramenti ya kipaimara kwa mara ya pili katika parokia yetu hii changa mpya. Baba paroko wakati anatoa utangulizi alisema hawa ndio watakaojenga hii parokia, ndio hawa watakaoendeleza yale tunayowapa msingi. Kwa wazazi wana wajibu mkubwa sana kwa watoto hawa. Sakramenti hii wanayoipokea leo, wanamaliza sakramenti za makuzi ambayo ubatizo, alafu Ekaristi Takatifu, alafu sasa kipaimara. Katika mila yetu ya Kiafrika leo ndio wanaingizwa rasmi katika utu uzima, na leo wanaingizwa rasmi katika Ukristo sasa, Ukristo kamili. Na ndio maana sakramenti hii inawahakikisha, inawathibitisha, inawaimarisha katika imani Katoliki, ili wasimame kama Wakatoliki na utambulisho wao kama Wakatoliki. Na kwa sababu hiyo, wakiwa wadogo hivi, tunahitaji sana kuwa karibu nao, tunahitaji kuwalea, tunahitaji kuwasaidia, tunahitaji kuwafundisha bado, tunahitaji kuwa nao katika sala kama familia. Wasimamizi wana wajibu mkubwa katika kipaimara. Msimamizi anaweka mkono juu ya bega la mtoto yule anayemsimamia, si kuweka ndio mwisho, bali ni kulea, kuwasaidia wazazi kuwalea watoto hawa wakue katika imani. Katika imani hiyo ambayo wanapata sakramenti hiyo, wanaimarishwa leo imani Katoliki, wanapompokea Roho Mtakatifu ambaye anawaimarisha, ambaye anawatakatifuza, ambaye anawaweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anawaweka kuwa maaskari hodari wa kulinda, kutetea na kuishi imani Katoliki. Na haya yote wanahitaji kuyaonyesha mbele ya watu wengine, wakiwa mashuleni wanakosoma, wakiwa nyumbani kwao, wakiwa mitaani kwao, waonyeshe ukatoliki wao, waishi inavyotakiwa. Lakini vile vile ni Roho Mtakatifu huyo wanaompokea ambaye anawafanya washinde maelekeo mabaya, waishi na waweze kutenda mema hata katika magumu yoyote. Lakini pamoja na hayo waweze kuwashirikisha watu wengine imani hiyo. Kwa maneno mengine, wawe wamisionari, wawe wamisionari wa kushirikisha yale ambayo wanaishi katika maisha yetu, si katika kusema sema tu, ila katika kuishi wakimshuhudia Kristo kwa maisha na matendo yao. Basi tuwaombee na tuendelee kuwasaidia.